Naona hiyo ya kusema angalia watu wote, lakini hapa hatuna minority na majority. Sisi wote ni kitu moja. Ya pili, mambo ya viongozi mfanye kwa ofisi ya governor, kuja unitafuta. Ungeniuliza maneno ya soko, hata tukikaa chini ningekuwa nimekujibu kitambo. Ungesimama hapo ungeambia watu inaenda hivi, inaenda hivi. Mambo ya soko inakuja. Tumeweka budget juzi. Mambo ya serikali ni ngumu. Lakini muwache kuchochea wananchi kwa siasa ya kusema unatafuta hii soko sijui ilifanya nini. Kwani wewe ndio ulitangaza soko? Si rais ndiye alitangaza soko? So soko inakuja. The best way kwa leadership ni kukaa chini, enda kwa ofisi ya governor, ulize hii soko inaenda namna gani. Kuja kwangu, hata hujaniuliza hata maswali moja, na unajua mimi ni mkarabati na mimi mtu ya jikoni ya usiku State House. Mimi ndio najua mambo yote vile inaenda. Sasa unakuja kujitetea hapa ati ndio raia kupigia makofi. Wachana na hiyo story. Mkuwe sasa leaders top. Yaani mkuje juu, tunakaa chini kwa round table. Kama saa hii, hii barabara yangu nimetafutia pesa hii kutoka Langas kuteremka namna hii mpaka ng'ambo hiyo. Labda haitakuja mwaka hii, labda itakuja mwaka kesho. Hiyo ni hali ya serikali. So, lakini siasa sio mbaya sana. Lakini hii siasa ya zamani ya kugonganisha watu, mimi siwezi kubali kwa hii county. This time round, lazima tukae chini kama viongozi, tutatue mambo yetu. Tukikuja kwa mwananchi tunaambia ile kitu inafanyika na ile haifanye nini? Haifanyiki. Sasa hii soko tumepigia kelele ule Mandago mpaka akaenda. Sasa huyu mwingine amekuja, badala tumembeleze yeye na tuongee na rais hapo na sisi hapo tufanye maneno. Wacha niwafunze kitu. Hata huyu MCA huyu Wanjohi. Usiende kupigia kelele ati, oh, saa zingine aenda kwake na waambie MCA, "Mimi nimekuja kukuombea." Na uombee ya ukweli, hata kama uendaye kanisa jikaze. Alafu baada ya hiyo umwambie, "Lakini MCA, unajua kuna ile barabara yangu hapo nilikuwa nataka," alafu uone atatengeneza. Lakini ukienda kumtusi kwa mtandao ama nini, atasema, "Wewe tutakutana tu, ni sawa." So hata sisi leadership, hii Uasin Gishu, kwa sababu tuko na rais, nataka tushikane. Haijalishi wewe unatoka chama gani, haijalishi nani alikuchagua, tukae chini sisi wote, tutafanya vitu mingi sana. Nataka tuweke pesa kwa hii town yetu kama Langas, Huruma, wapi kuingia ndani huko, kuja unanitafuta sukuma hii, ukisukuma hii ongeza hii. Hiyo ndio maneno. Lakini ya kusema ati soko sijui nini kwa raia, wachana na hiyo maneno. Soko inakuja.